Hapa kuna kitu inaita ROM, R run on mine Lombard. Sasa sisi baada ya kutoa mzigo ile hauling transportation from mining to crushing here, huwa tunapitia barabara iko kule nyuma kulingana na ugumu wa jiwe. Kulingana nini? Ugumu wa jiwe ndio inao determine kupata kitu kama hichi, hivi vidogo vidogo ndio viweze kupita pale nilikoelekeza, iende imwage kule. Lakini sasa kama hoa material ni ngumu, kama jiwe ni ngumu sana, likashindwa kupigwa, tupate kipande kama hichi. Kwa hivyo ile jiwe litapita lizima hivi, likipita hivi haliwezi kupita raundi tatu, ili sasa litapita moja kwa moja kwenda secondary crusher. Secondary crusher lenyewe likifika pale, kama ni ngumu zaidi, litapunguza tena, litakuwa tena limebaki hivi tena, litarudi tena kwenye conveyor namba moja ambayo iko hapa, litafika tena kule, litashindwa kurudi kwenda kule, litapanda tena kwenda secondary crusher mpaka mwisho wa siku litaisha tu. Unaona, litaisha moja kwa moja. Kwa hiyo process inajiendeleza yenyewe. Lengo la kuwa na crusher mbili ni nini? Tunapokwenda kwenye grinding, hiyo mili inayozunguka hiyo, unaona inayozunguka ile inayozunguka pale inaitwa grinding. Tunapokwenda kwenye grinding pale, lengo la kupunguza mawe size ndogo ni kuleta ile efficiency, ubora, ili tukapata mawe mengine yanatoka yanaenda kuziba ile mikanda au zile pipe zingine ziko pale. Kwa hivyo lengo kubwa la kufanya grinding, yani crushing, tupate mawe madogo madogo ni kurahisisha kazi kubwa kwenye grinding process, ili classification yetu kule juu kwenye cyclone iende kuwa imara. Ndio lengo la kufanya nini? La kufanya size reduction kubwa ya namna hiyo. Kwa hivyo lengo letu ndio hilo. Hii inaitwa primary crusher. Hapa ndio inaanzia, kila kitu kinaanzia hapa. Jiwe liwe kubwa namna gani vipi, litapondwa pondwa, litapungua mpaka size ambayo tunatakiwa tupate ni ipi, ipatikane, iende nilivyowaelekeza moja kwa moja hivyo. Kwa hivyo kipande hichi mpaka pale tunasema system ya crushing nzima imeishia hapo. Kuanzia pale sasa kwenda hivi ni process nyingine inaitwa grinding. Kwa hivyo tukiteremka chini tunaingia kwenye grinding. Grinding itaenda kutueleza nini kinafanyika kwenye grinding pale mpaka tunafikia hatua hiyo. Tukishamaliza grinding pale sasa, material kutoka kwenye mili yanaenda kule juu. Kule ni section nyingine inaitwa classification. Classification kule kwenye cyclone. Ndio kutakuwa na vitu viwili vikuu, kuna underflow na overflow. Underflow ni ile ambayo bado ni maji maji, lakini kuna tumawe tudogo tudogo kama utu ambao hatutakiwi, inaitwa underflow. Overflow imejaa, ambayo imekuwa katika hali ya ujiuji, ile rojorojo tunasema sirari, yenyewe inanyoroka moja kwa moja kwenda kwenye matengi. Sasa ile ambayo ni underflow inaenda wapi? Ile underflow inarudi tena kwenye ile ndogo. Kuna mili nyingine ndogo iko kule nyuma tena, inakuwa tena regrinded, alafu tena inarudi kwenye sambambu ile pale chini, inarudi tena kule juu. Kwa hivyo inakuwa kama vile hapa inavyokwenda kwenye primary, secondary, haitapita inaenda huku huku mpaka ishe. Kwa hiyo mwisho wa siku tunapata system yetu inaenda mpaka hapa.